Samahani, naomba nikuulize kuhusiana na issue ya ushuru. Umeniambia Kinondoni inaongoza kwenye hiyo kwenye mambo ya mapato ndani na namna ambavyo mnaboresha. Issue ya ushuru wa magari. Ni sheria ambayo ilipitishwa na nyinyi baraza la madiwani wa manispaa ya Kinondoni, kwa sababu limekuwa linaleta pia ugomvi kati ya wamiliki wa magari na wale wanaokusanya ushuru. Kwa siku unaweza kukuta yule gari yako moja ikipaki maeneo matatu, manne, matano, kote inachajiwa ushuru. Sasa sijajua hiyo mliangalia vigezo gani ambavyo saa nyingine imekuwa inaleta mtu anajikuta ana madeni mengi kwenye hiyo kitu, na saa nyingine anakamatwa barabarani, anaweza kafungiwa gari na kulazimishwa alipe hapo hapo. Na akiwa muda mwingine unaweza ukapaki tu gari usijue kama pale ulipopaki kuna mtu anakuja ataiandikia na ataondoka, kumbe gari ina deni. Hiyo sijui mliwekaje kwenye manispaa ya Kinondoni. Kidogo nimeiona inaleta shida na imeonekana wale watu kama wanachukua hela nyingi sana. Sasa sijui kama zote zinawafikia.
Labda mimi niseme, na hili nimekuwa nikilisema muda mrefu sana. Dar es Salaam is very special ukilinganisha na miji mingine. Hii Dar es Salaam ni Dar es Salaam tu ambao unaweza ukaondoka sasa hivi hapa bila kujijua ukawa umeshafika Ilala. Yaani ukafikiri uko Kinondoni, kumbe umeshaingia wilaya ya Ilala.
Ilala.
Ni Dar es Salaam hii ambao unaweza ukatembea pale Ilala ukashangaa kwamba hapa ni wilaya ya Kigamboni. Lakini wewe ukiamini uko wapi?
Ilala.
Uko Ilala. Kwa hiyo kuna wakati mimi nilikuwa nikisema Dar es Salaam ni lazima tufike mahala ile inayoitwa halmashauri ya jiji ijulikane kabisa ni halmashauri ya jiji, kwamba inaweza ikacoordinate shughuli za wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Leo tuna jiji, lakini jiji ni Ilala. Meya Shetta hana lolote kwangu mimi.
Ndio.
Umeelewa? Yeye anaitwa tu Lord Mayor Dar es Salaam.
Ndio.
Na atakuja mpaka Kinondoni ni Lord Mayor Dar es Salaam, lakini kimsingi yeye ni meya wapi?
Ilala.
Wa Ilala. Sisi tuko ndani ya mkoa mmoja, tofauti na mikoa mingine. Tulitakiwa sheria zetu zirandane ili anayekaa Kinondoni akienda Ilala asikute kuna sheria tofauti na ya Kinondoni.
Okay.
Kama ya swimming pool sasa.
Ehe. Akienda Temeke vile vile. Sasa unaweza kuondoka na gari hapa. Mimi sina sheria ya wrong parking, nilikataa. Ningegombana sana na watu, nilikataa.
Kwa nini ulikataa?
Namkamata mtu wa wrong parking kwamba amepaki wrong. Nakwenda kumwambia utalipa faini ya shilingi 200,000. Parking nilizoziandaa ziko wapi za kumfanya huyu mtu wangu akapaki mahala ambapo panatakiwa? Nikasema ni sheria, ni jambo ambalo tutagombanisha na watu.
Ndio.
Tutengeneze parking na zijulikane kabisa hizi ni parking, ili mtu akipaki wrong basi awe kweli amevunja sheria.
Ndio.
Badala ya mimi kumpa mtu anatembea na ma breakdown, anavizia watu ambao wanahangaika kupaki, anamwambia tairi yako ilikaa hivi, anakokota gari yake, anakwenda kumwambia nenda kanilipe shilingi 200,000 fine. Nisema mimi Kinondoni sitaki. Lakini leo ukivuka ukienda Temeke kuna hiyo sheria. Mtu huyu wa Kinondoni anaweza kaenda Temeke, hajui, anahangaika kutafuta amepaki mahala, kumbe pale hapatakiwi kupaki, ametozwa. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi kwenye sisi local government vya kuangalia, ndio vinasababisha hata wewe unapozunguka na gari umetoka Kinondoni, tunasema wewe ushuru wako ukiwa gari yako imeskaniwa ndani ya saa moja, ule mfumo ukusome wewe ndani ya saa moja. Kama ni shilingi 1,000 ni saa moja. Lakini wewe ni sisi watu wakazi wetu ni watu wa mishemishe. Amekuja hapa amemfuata Millard Ayo, anaambiwa hayupo, na ndo amepaki tu gari hapo chini, gari ikaskaniwa. Kaenda wapi? Kaenda posta. Njia ni nyeupe. Ndani ya dakika 5 ameingia posta. Wakati hapa ameskaniwa shilingi 1,000. Anafika tena posta, ile shilingi 1,000 yake hajaitumia kwenye parking. Anaskaniwa tena. Na mfumo bado unaruhusu kuskani. Sasa hiyo ndio shida iliyopo. Kwamba huu mkoa una maingiliano ya Kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Matokeo yake unaweza kujikuta umekwenda pale tena umeskaniwa, unamkuta mtu umeongea naye amekupa document, unasema nakimbia hapo Ilala nani Shauri Moyo, hata saa moja haija kwisha unaskaniwa tena, na mfumo bado haukatai kwamba huyu mtu bado 1000 yake haijaisha.
Yeah.
Ndio maana ile manual system ya zamani ulikuwa ukikatiwa unaweka na ile receipt kwenye web hapa, kwenye mtu akicheki bado ipo.
Dashboard.
Sasa hii ni changamoto mimi nasema ambayo tunayo. Na kupitia hii ni waombe watu wa TAMISEMI ambao ndo wana control huu mfumo, wapitie hili jambo. Ni kweli mimi nakubali kama meya linaleta changamoto nyingi kwa watu. Nikilikataa nitakuwa nakosea. Si nitakuwa meya milele wa Kinondoni, nitaondoka na mimi nitakuwa ni raia. Kodi mbaya utakayoipitisha si kwamba itawatesa raia, itakutesa na wewe siku utakapokuwa haupo madarakani. Kwa hiyo ni lazima tupitishe sheria ambayo itakuwa ni rafiki wa watu wote, uwe madarakani hapa hata kama haupo madarakani.
Yeah.
Na mimi nitakuwa mstaafu. Kesho utaanza kusimama unasema sheria mbaya wakati mimi nilisimama kuipitisha. Ndio maana tunapenda tupokee maoni na ushauri. Tukikubaliana tunasema hili ni letu sote, tunajenga taifa letu.
Safi.
Tukikataliana tunakataa moja kwa moja, kwa sababu wewe hutafaidika na mimi pia sitafaidika.
Tafaidika. Mimi na maswali machache ya mwisho. Sijajua kwa unaweza kutusaidia kwa uelewa wako. Kama ambavyo ilivyo kwa petrol station, huwa zinatakiwa zitengenezwe ngapi kwa eneo fulani? Kuna sheria pia ambayo inahusu biashara nyingine, kwa mfano maduka, frame ama showrooms na maeneo mengine ya biashara. Zipo hizo ambazo zina miongozo ya namna hiyo?
Ni kweli petrol station kama sikosei, ilikuwa ni kama kilomita moja.
Nadhani.
Kilomita moja. Kwamba ndani ya kilomita moja petrol station.
Ngapi? Zina idadi au inakuwa moja?
Moja kama ni upande huu na upande huu, labda upande wa kwenda na upande wa kurudi. Lakini
Sasa hivi unaangalia lakini umekutana
sasa si ndio nakuja anayetoa kibali cha kuweka petrol station sio manispaa.
Wizara.
Kwamba wewe nimekukubalia uweke hapa petrol station, sio manispaa. Na huko huko manispaa, huko huko juu hao watu nikasema sheria zilikuwepo wakazivuruga. Kuna sheria nyingine mimi nataka wazibadilishe, hawabadilishi. Hizi nyingine ndo wanafanya fanya mambo. Sasa mabadiliko yaliyofanyika nadhani kwanza kuna walianza kwenda kwenye definition. Kuna petrol station, kuna filling station. Petrol station ina utaratibu wake, na filling station ina utaratibu wake.
Na utaratibu.
Lakini ukija ni kama filling station nakwambia huyu anaweza kaweka pampu mbili.
Tofauti ni zipi?
Okay.
Unaelewa bwana? Huyu ni filling station.
Station
Petrol station huyu atakuwa na pampu kuanzia ngapi, na pale ataweka na
Duka, supermarket.
ki supermarket, kutakuwa na car wash ya kuoshea magari pale, wala atakufanya service kidogo, huyo ndo petrol station.
Na sasa hivi kuna gas station pia zimeunganika humu.
Sasa wamekwenda wamebadilisha, nadhani wakaweka mfumo kwamba filling station inaweza ikawepo nafikiri umbali wa mita 100 nadhani, kama sio 100, 200 kutoka ilipo moja. Kutoka ilipo moja.
moja.
Hapo ndipo mfumuko wa vitu hivyo ukaanza. Nadhani unaweza ukaona sasa hivi ukitembea nyumba ngapi ngapi kuna sheli.
Shell.
Tembea nyumba ngapi ngapi kuna sheli. Ni wao wenyewe watu wa mipango miji huko juu waliotengeneza huu utaratibu, na ndio mfumuko ambao mmeuona wa sheli nyingi sana ambazo zimekuja. Lakini ni wao wenyewe. Sisi manispaa hatuna. Lakini ujue tu kuna mamlaka nyingine, kuna EWURA, kuna nani. Sasa kuna nikwambia kuna vyombo vingi sana ambavyo huyu sijui ndo atakupa leseni ufanye hivi, huyu atakupa leseni ufanye hivi na kadhalika na kadhalika. Wakati leseni ile utoi wewe. Mimi nitakachotoa pale ni kibali cha ujenzi baada ya yeye kuwa ameruhusiwa na mamlaka kufanya kile ambacho ameamua kufanya.
Swali langu la mwisho kwa leo, kwa sasa labda sio kwa leo. Kuna utaratibu upo ndani ya manispaa, nafikiri manispaa zote kwa sasa hivi hapa mjini kuna hizi open space, ambapo changamoto kubwa imekuja kutokea ni maeneo yalitakiwa kuwa ni ya serikali ambayo yako wazi, watu wamekuwa wanayapata kwa kufanyia biashara kwa sababu ya unafuu wake wa kodi. Ambaye zaidi imeenda mbali, kuna watu wanayanunua au wanaenda wanayalipia, wanachukua control number serikalini wanalipia, alafu na wao wanaanza kuyauza tena kwa watu wengine. Moja ya changamoto zimetokea hapa miezi kadhaa, nimepokea sana hizo kesi, watu wakitaka kufanyiwa interview waongee, wamechukuliwa hela huku na huko. Kama manispaa hamjaliona, halijawafikia, kwa nini hamjataka kuweka utaratibu wa kwamba yale maeneo kama ambao unakuta labda hapa ni hospitali, mbele kuna open space, labda mjenge nyinyi sasa kama serikali, au hata kama mtatafuta watu ambao wana fedha waje wawekeze kwa mpango maalum ili waweze kusaidia?
Hoja yako ni ya msingi. Mimi niseme yapo ambayo yamefika kwangu, lakini mengi hayajafika. Na mimi napenda kupitia wewe, kama unafahamu kwamba lipo eneo ambalo halmashauri ilimpatia mtu na yeye eneo lile ameliuza ama amelikodisha kwa watu, amesublet huyo, kwamba mimi nimekupangisha nyumba yangu na wewe unampangisha mtu mwingine kwa hela nyingi alafu unanilipa mimi kodi. Mimi naomba tuwafahamu wa watu, na kwa kweli tukiwafahamu tutachukua hatua. Lakini vile vile nimesema katika mipango yangu kwa sasa, kuanzia sasa 2026 mpaka na 30, moja ya eneo ambalo tunakwenda kulipitia upya ni eneo la kukodisha maeneo yetu ya wazi kwa shughuli za biashara. Mimi kama meya sasa nataka maeneo ya wazi yabaki wazi, kwa sababu hawa wanaokuja kuchukua haya maeneo wanafanya biashara. Nataka nikwambie, wakati mwingine si wafanya biashara wapya, kwamba labda tunasaidia watu wanaibuka ni wapya. Hapana. Ni mtu mmoja yule yule anataka kuwa na biashara katika maeneo mengi. Kama ni baa, awe na baa sio moja, awe na baa 10 kwenye open space zote. Na ndo hao sasa anachukua hapa na hapa na watu wanakuja kupanga kwao. Kwa hiyo kukomesha hili jambo ni kwamba maeneo haya yanatakiwa yabaki wazi kama yalivyo kwenye mpango. Tuweke utaratibu ni namna gani tunayalinda, namna gani serikali za mitaa katika maeneo husika wanashirikiana na wananchi kuyatunza yale maeneo ili yatumike kwa shughuli za kijamii. Kuna baadhi ya maeneo kwenye mitaa yetu unaweza kupata msiba, msiba ukafanyika pale, mkawa na sherehe, sherehe ikafanyika pale, mkawa na michezo, michezo ikafanyika pale. Ndio maana ya kuwa na haya maeneo. Lakini mkifika mahala mmekaa hamna kabisa open space, zote tumezimaliza, tumezikodisha, mimi sidhani kama ni jambo jema. Hili ni jambo ambalo kama halmashauri nadhani sasa wakati umefika wa kulitathmini na kulifanyia review ili turudi kule kule kwenye mipango miji.